Baadaye nikaanza kusikia taarifa zinaendelea mitandaoni, zina trend, mara Kibu yuko Ulaya, mara Kibu yuko wapi, mara Kibu yuko wapi. Mpaka jana ndo zikawa sasa zina uhakika, zimekuwa revealed kwa uhakika zaidi kwamba mchezaji yupo Ulaya. Kwa hivyo mimi niseme
Jana ulivyosikia Sports Arena ndio ukajua sasa rasmi kwamba mchezaji kumbe yuko Ulaya.
Yupo Ulaya.
Kwa maana yake kwa wakati huu sasa hata ile namba ambayo ulikuwa unatumia kumpata ikawa humpati pia.
Simpati tena.
Shabadilika tena.
Simpati tena, lakini kuna watu walikuwa wanawasiliana nao. Mimi niseme kitu ambacho kipo kinachoendelea nachokiona ni kwamba mchezaji ameshawishiwa, mchezaji ametoroshwa.
Tu. Anyway, Kibu D ametoroshwa.
Ametoroshwa. Kuna mtu ama watu wamemshawishi, wamemtorosha. Mimi naomba nimsemee kwanza mchezaji kwa sababu mchezaji hana technical know how. Yeye ni professional wa mpira, kazi yake kubwa na sehemu kubwa najua ni mpira. Kuna mambo mengine hawezi kuelewa consequences zake kufanya. Japo ni mtu mzima unaweza kusema logic ina dictate. Lakini anapotokea mtu akakushawishi akakwambia bwana hichi kitu kinawezekana, wewe kubali hichi kitu kitawezekana kwa ABC. Mchezaji anaweza kuamini na akakubali akajaribu kufanya. Imekuja deal iliyoelezewa ya Norway ambayo haijawa communicated kwangu wala kwa Simba, knowing kwamba mchezaji ameshasainiwa na Simba na ni mchezaji halali wa Simba, ameshasaini kandarasi mpya. Mimi sijui wala klabu haijui, lakini whoever alikuwa involved alimshawishi mchezaji na akafanikiwa kwa ushawishi wake, mchezaji akakubali kufanya hizo arrangement za kutoroka, which was a mistake. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema mchezaji ametoroshwa. Kama angejua consequence anachokifanya, athari yake kisheria, kimkataba, kwenye career yake ya mpira, asingefanya hivyo.
Na kwa kusema hivyo, kama mchezaji ametoroshwa na mchezaji amefikia stage ya kupoteza mawasiliano na wewe, labda unaweza ukawa na uhakika wa kwamba kweli hata kile kipindi alichokwambia yuko Kigoma anamuuguza mama yake kilikuwa kina uhalisia au kina ukweli ndani yake?
Ndio. Ni kweli alikuwa Kigoma kwa sababu mchezaji taarifa zimekuwa revealed jana jioni za ukweli kwamba jana ndo ameondoka kwenda airport.
Maana yangu ni kwamba there is a possibility ndio labda alikuwa Kigoma, lakini sio kwa sababu ambayo amekueleza labda
Ni sawa kwa sababu kuna mambo binafsi mtu hawezi kukwambia.
moja kwa moja.
Inawezekana hawezi kukwambia moja kwa moja hata kama wewe ni msimamizi wake. Lakini mimi nilikuwa najua for sure yupo Kigoma. Na ndio maana nilikuwa nikiulizwa taarifa nasema yupo Kigoma.
Na wakati mnatoa hiyo taarifa kwa mara ya kwanza kwamba yuko Kigoma anamuuguza mamake, pengine mlicommunicate na klabu, mnahitaji muda gani kwa yeye kukaa huko kwenye kufanya huo uuguzi? Labda mliomba muda gani wa mapumziko kwa yeye kufanya hiyo kazi?
Hatukuomba muda, tuliomba tu reasonable time, muda tu ambao, yani hatukuomba muda labda wiki mbili, kwa sababu unajua mtu anavyoumwa hujui muda gani atarecover au atatengemaa, ni mambo ya contingency.
Muda rasmi, okay.
Lakini klabu ilielewa situation ya kwamba yupo anamuuguza mama yake, japo haikufurahishwa na the way taarifa ilivyokuja. Ilitakiwa taarifa iende kabla hajaenda Kigoma, lakini taarifa ilikuja baadaye.
Ya yeye kuondoka, okay. Baada ya yeye kuwa kule.
Lakini mimi nikaongea na klabu na kubembeleza kwamba atarudi, atafika. Umeelewa? Atarudi, atafika. Lakini kilichotokea baada ya hapo imekuwa ni utovu wa nidhamu, yani disrespect kwa klabu. Unaona, huyu mchezaji amechelewa kuripoti kazini. Hajatupa taarifa, ameenda yupo Kigoma anamuuguza mama yake. Neither yeye no msimamizi wake hajasema chochote. Na sasa hivi ameshaenda, amefanya jaribio la kuondoka kwenda Ulaya akiwa anakimbia.
Sasa na wakati huu ambao akiwa Kigoma, ambao tunazungumza kwamba akiwa Kigoma anafanya kumuuguza mzazi wake,
Ndio.
club kupitia afisa habari wake Ahmed Ali, mara kadhaa wamejaribu kuzungumza kutokuwa na taarifa rasmi ambayo inamuhusu mchezaji,
Ndio. Ndio.
Ndio.
kwa maana kwamba kutokujua alipo au sisi wenyewe pia tushakuzungumza naye na hakuwa na jibu la moja kwa moja kwamba mchezaji yuko wapi. Sasa je, ilikuwa ni taarifa ambayo haijafika kwenye sehemu ya habari, kwenye department ya habari kwa club kuzungumza kwamba labda Kibu ana tatizo hili, ama nyinyi pia mlikuwa mnapata picha gani pale ambapo klabu inakosa majibu ya uhakika juu ya uwepo wa mchezaji wakati tayari mmeshafanya mawasiliano rasmi na club ya kueleza situation ya club? Hii hali kwenu nyinyi mlikuwa mnaipokeaje?
Hii official communication imekuja late. Unajua wakati Kibu alivyorudi, mimi nilijua immediately Baada ya kwenda kufuatilia mambo ya passport ameenda kuripoti kambini.
Na ndicho kilichokuwa kina nani, aliambiwa shughulikia pasipoti,
Kwa hiyo mimi sikujua mpaka nilipopigiwa simu na kiongozi wa Simba kwamba mchezaji wako hajaripoti kambini mpaka sasa hivi. Huu ni utovu wa nidhamu, tutampa adhabu. Nilivyoambiwa hivyo ndio ikabidi ni react, nikamtafuta mchezaji, nikamwambia mbona hivyo?
Ukampata.
Ehe, nikampata katuo, mbona hujafika kambini? Akaniambia mimi sijafika kambini, mimi na changamoto, mama anaumwa na nauguza.
Je, umeuarifu uongozi?
Nikamuuliza hivyo hivyo exactly, mwalimu uongozi akaniambia kuna one of the employee wa Simba alimwambia, lakini sio kiongozi, sio mtu sahihi.
Bwana employee yupi?
Kwa hiyo ile excuse haikuenda kwa appropriate officer.
Wewe wasiliana na CEO bwana.
Ehe, haikufika kwa appropriate officer. Sasa bwana nimemwambia fulani. Sasa mimi nikarudi kwa kiongozi kuleta feedback kwamba nimeongea naye, ameniambia alimpa taarifa fulani, anajua kwamba ana changamoto hii. Akaniambia sasa huyo ndo mtu anatakiwa mpe taarifa. Nikaambia hakujua, kwa sababu hata nilivyomuuliza mbona umetoa taarifa huku badala kwa kiongozi sahihi ambaye ni fulani au fulani au fulani, akaniambia mimi nilikuwa sijui utaratibu kaka. Nikamwambia sawa, ungeniambia mimi nitakiwa ningeandika hata barua nikawatumia kwamba kuna hichi kinaendelea, mimi najua nani ni sahihi, lakini ni fault. Nikasema mchezaji out of mistake ameteleza, mimi nikaikava, nikazungumza na viongozi ili tufunike. Lakini this what happened yesterday imezidi kuchochea moto kwenye tanuri kwa upande wa Simba.
Sasa Kibu D ametoroshwa. Nani kamtorosha Kibu?
Nadhani kabla hatujafikia ya hapo kulikuwa na red flags ambazo labda Yazid hakuzizingatia kwa mimi mtazamo wangu, kwa kile ambacho kinazungumzwa.
Zipi? Zipi?
Kwanza, Kibu amekuwepo Simba for 2 years, sio kabla ya kurenew.
Ndio.
Sio rahisi kwamba asijue nani wa kumpa taarifa kwenye klabu yake kukosekana kwake, sehemu ambayo ameshakuwepo kwa miaka miwili.
Sio rahisi.
Unajua angekuwa ni msimu wake wa kwanza au ndo kasajiliwa sasa hivi, unasema bado hujajua nani ni nani katika klabu. Lakini ndani ya misimu miwili na uhakika kuna siku ambazo amemiss, either kwa kuumwa, either kwa dharura nyingine yoyote, na lazima atakuwa amejua taarifa wanapaswa kuitoa kwa nani.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuwepo kwake pale, maanake taarifa kama mchezaji unaweza ukaifikisha kwa meneja wa klabu ambaye tayari atakuwa anamjua na pengine mawasiliano yake anayo. So kusema kwamba hakujua labda nani alipaswa kumpa taarifa ya hiyo changamoto alikutana nayo, hiyo ilipaswa kuwa red flag nyingine. Ila kwa sababu binadamu hatujui nini kinafuata mbele, ndio umeshindwa kujua nini kinafuata next. Sasa hizi ukiunganisha dot ndio unaweza kuanza kupata hiyo clue.
Doti
Kwa hiyo from there maanake tayari kuna taarifa ambazo alikuwa anaanza kuzipeleka kwa uongozi wake ambazo haziko sahihi.
haziko sahihi. Sio mmepata kipita hapo picha.
Yeah, tumeelewa. Yeah, of course sawa, maanake maswali pia yako ni mengi Maulid. Ya mfano kuna kitu kimoja. Jana tulizungumza na Carlos Sylvester Mastermind. Alisema kwamba klabu ya Simba haijampatia pesa za kutia saini kwa mkataba mpya wa Kibu Denis. Je, wewe kama moja kati ya wasimamizi unamfahamu Carlos Mastermind?
Carlos namfahamu kama Carlos, lakini simfahamu in relation to Kibu.
Je, mnafanya naye kazi pamoja?
Namfahamu Carlos kama Carlos.
Sasa ameingiaje kwenye dili la Kibu, kwa sababu mpaka kupelekea kwamba anadai pesa za ada ya
Yeye sasa ndo muelezee, kwa sababu ni issue wewe unasema yeye na Simba, anaidai Simba, hajanidai mimi wala hajamdai Kibu.
Ano, yani tunajaribu kuzungumza kwa sababu Kibu ni mchezaji na amekuwa na wasimamizi tofauti tofauti, amekuwa akiwatumia
Maana yani anamaanisha kwamba wewe ni msimamizi wa Kibu, Kibu pia na Carlos pia anamsimamia.
Kibu na
Ndio.
Na Carlos jana ndio alitumbua kabisa kwamba bwana Kibu yuko Europe.
yani yuko Ulaya. Sasa
Maana hata wewe msimamizi wake wewe wa hapa ulikuwa hujui Kibu yuko wapi mpaka ulipo
After all alikuwa yupo Europe, Kibu alikuwa hapa, kaondoka jana na ndege ya saa 10 kwenda Ethiopia.
sawa kaondoka
sawa,
kwenda Addis kuconnect kwenda Ulaya. Unajua ameingia Ulaya gani? Maana Ulaya ni kubwa.
Sawa, mimi
Ameingia wapi? Oslo, Norway, ameingia Stockholm, Sweden, ameingia
Stockholm.
Helsinki.
Helsinki, Finland, ameingia Milan, Italia, Paris, Ufaransa, au ameingia London, Uingereza.
Mimi kwenye hii taarifa nimekuwa preempted kaka.
Ndio.
Nimekuwa preempted, mimi sipingi, sikatai.
Ndio.
Na kuhusu Kibu kufanya kazi na yoyote, yeye ni utashi wake. Unajua kwa sababu wachezaji anakuengage wewe, in the meantime anaweza kumengage mtu mwingine, anaweza kumsaidia kwa kitu kingine, especially senior players. Hawataki mikataba. Unamsimamia lakini hataki Mnakuwa na makubaliano tu ya mdomoni.
Ndio.
Verbal agreement.
Nisaidie dili hii, nisaidie hivi, wakati huu
Yeah.
Ndio.
chako hiki, malipo yako haya.
Ndio.
Kwa hiyo in the meantime anaweza kumuengage mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Kibu kama ana makubaliano na Carlos siwezi kuyasemea kwa sababu yeye na Carlos ndio atakuwa anajua vizuri.
Labda hapo hapo, mimi dili.
Na kama Carlos ana makubaliano na Simba pia siwezi kujua, atakuwa anajua watu wa Simba na yeye na Carlos. Ila ninachokijua mimi nina makubaliano na Simba na nina mkataba nao wa kumwakilisha mchezaji to the final point, na stahiki zangu kwa upande wa Simba nimepewa, nimelipwa.
Kwa hiyo dili ya ku renew mkataba ya Kibu Dennis na Simba, nani pase amesimamia
Mimi hapa
kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
mpaka mwisho.
Kwa hiyo wewe
Kama kuondoa hii sintofahamu, kama mjui vizuri. Kibu mimi sijaanza kumsimamia jana au juzi. Kibu mimi nimeanza kumsimamia kuanzia deal yake ya kwanza Simba. The first contract, achana hii ambayo imekuwa extended juzi. Wakati ule Kibu alikuwa na wakala wake. Mimi wakati ule nilikuwa sio wakala wala sio meneja. Alikuwa na wakala wake anaitwa Jamal Barasi.
Barasi huyo bwana.
Jamal Farasi.
Jamal Barasi.
Barasi yuko wapi siku hizi?
Jamal Barasi alipata kazi Ghana, nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Akaona mimi siwezi kuendelea na affairs za mchezaji nikiwa niko nje na nitatingwa na majukumu mengi. Kaka huyu nakuachia wewe, endelea naye.
Ukamchukua.
Wakati ule mimi nilikuwa kama mwanasheria kwa Kibu.
Ndio.
Wakati Jamal yupo.
Ndio yeye msimamizi wake.
Ehe. Na hata ile deal yake, kwa kazi yangu haikuwa sana kwenye kunegotiate deal, amount zile atasaini kwa signing fee ngapi, mishahara, haikuwa majukumu yangu.
Kazi yako ilikuwa ni legal.
Mimi upande wa sheria tu nikatafsiri mkataba, nikasimamia kwenye mkataba umecomply na requirement za mchezaji anavyotaka, tukamalizia hapo. Nikalipwa hela yangu niliyotaka, biashara yangu niliyotaka, biashara.